Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Jina langu. Ukiangalia shuleni, ukifika kwenye shule unakutana na kibao cha shule. Cha kwanza unakutana ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Huku mtaani iwe nani, hakuna mtu wa kumlaumu rais. Wote walikuwa wanalaumu ofisi ya waziri mkuu kwa sababu ndio ilikuwa imebeba hiyo TAMISEMI. Kama mbunge hajaridhika, ni nani, ni mgombea urais hajaridhika, ni hawezi kulaumu ofisi ya rais kwa sababu ofisi ya rais, rais ni mwenyekiti wa chama. Lakini waziri mkuu atalaumiwa na zaidi ya hapo ataenda mahakamani. Na kama waziri mkuu anahitaji ushauri, anahitaji maelekezo, atayapokea kutoka kwa mheshimiwa rais, atayafanya. Lakini hakuna hata mtu akitokea anampongeza rais, inaonekana kweli anampongeza rais, lakini hapongezi mwenyekiti wa chama fulani. Na ndio maana unakuta 2015 kurudi huko nyuma, watu walikuwa wakitaka hakuna chama kinaweza kulaumiwa. Useme tu kwamba kwenye uchaguzi huu bwana CCM, watasema tu CCM wameiba kura. Ni hiyo tu, wameiba kura. Lakini ukienda kwenye tume ya uchaguzi, na wale wanaosimamia uchaguzi na ukienda hata kwa msajili wa vyama vya kisiasa, unakuta kwamba wale watendaji wote wanawajibika kwenye TAMISEMI, ambapo ni ofisi ya waziri mkuu, sio ya rais. Mambo kama haya mara nyingi yanapotokea sisi, mimi kama kiongozi au viongozi wa dini tunapaswa tutafakari kwamba sio vema na haipendezi kila mtu tu rais, rais kafanya hiki, rais, yani mtu, yani unakuta mgombea, hebu fikiria mgombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mtu anagombea uwenyekiti wa serikali za mtaa, yeye na rais wapi na wapi? Yeye na rais wapi na wapi? Kama wewe unagombea uchaguzi, unagombea serikali za mitaa, unatakiwa kumlaumu laumu TAMISEMI, na TAMISEMI iwe ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Mimi ninatoa ushauri huu nikiwa na maana kwamba Mheshimiwa Rais anatakiwa abaki kama kimbilio. Yaani Watanzania wote tunapoenda kwa Mheshimiwa Rais inakuwa ndio kimbilio letu la mwisho. Isiwe rais ni kimbilio alafu baada ya hapo tunaenda kwa nani? Kwa hiyo ina maana kama TAMISEMI itakuwa chini ya ofisi ya waziri mkuu, vibao vyote vikabadilishwa na kila kitu kikabadilishwa, ikajulikana mambo yote yako chini ya ofisi ya waziri mkuu, ina maana sisi sasa mawaziri wote pamoja na waziri mkuu pamoja na viongozi na wabunge wote tutakuwa tunajua rais ni kimbilio letu. Fulani amenionea, nakimbilia kwa rais wa nchi. Nani naona hapa mahali nimeonewa, uchaguzi haukwenda sawa, waziri mkuu tunaona kuna upendeleo kwenye TAMISEMI na nini na nini, kimbilio Mheshimiwa Rais. Lakini sasa hivi kila mtu kwa rais, yani kila mtu, yani hata watu wengine ukiangalia unawaonea watu, unaona yani kila kitu lawama zinaenda kwa rais. Rais anatakiwa kubaki kama kimbilio baada ya kupita kwa mawaziri, kwenda ofisi ya waziri mkuu, wafanyakazi wote, ofisi ya waziri mkuu imeshashughulikia kila kitu. Yawezekana sasa hivi wanashughulikia, lakini lile jina yawezekana ndio hivyo, waziri mkuu unaweza kukuta kweli anafanya kazi na ofisi kama jengo lipo, lakini hili tangazo la kwamba ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, halijakaa vizuri. Na haya ninayoyazungumza yanatoka ndani ya moyo wangu na sio mambo ya kushawishiwa, na nina akili timamu. Naomba niseme haya maneno yanayozungumzwa, na kama tutaendelea na hali hii, hata tufanye uchaguzi mzuri kiasi gani, hata tufanye mipango iende vizuri namna gani, ni lazima turudishe heshima ya ofisi ya waziri mkuu kabla, na kama tunataka tubadilishe kwanza katiba. Nakumbuka kuna ushauri niliutoa wakati wa mabadiliko ya katiba. Nashukuru kipindi hicho hata ukitafuta kumuona rais ilikuwa ni kitu chepesi. Kwa hiyo nilitoa ushauri wangu, nafikiri wengine wengi hamuujui, japokuwa nilipigwa vita sana. Hawa unaona kama Mheshimiwa Polepole, ukiangalia Mheshimiwa Polepole, ukirudi ukisikiliza vizuri malumbano yetu ya Mheshimiwa Polepole, mimi na bwana mmoja, maana walikuwa kitu kimoja na huyu mchungaji Msigwa. Mchungaji Msigwa na balozi, Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole sasa hivi, hao watu wawili hao ukifuatilia kwenye Channel 10 kuna kipindi kilikuwa kinaitwa kama sikosei Baragumu. Hao watu walinitesa. Walipambana sana kipindi cha katiba, walipambana na mimi sana. Lakini nashukuru Mungu katika mambo yote na katiba zote tumewahi kufanya, hata kuanzia Warioba mpaka kuja kwenye katiba hii inayopendekezwa, ila maana zote hizo ushauri wangu ulikuwa ni kwamba ibara ya 19 na 20 zisiguswe. Huo ndio ulikuwa ushauri wangu, zisiguswe, maana zikiguswa tu hii taifa tutaliweka kwenye wakati mgumu. Nashukuru Mungu kumetokea mabadiliko mengi ya katiba, na kila nilipotoa ushauri wangu huo ulisikika na ulifanyika kazi. Japokuwa hakuna anayesema Ikongo ulitoa ushauri mzuri, lakini ninavyoona ushauri ule umefanyiwa kazi najisikia vizuri, nasema ala, kumbe na mimi ni mmoja wa viongozi ambao nikisema kitu kidogo kinafanyiwa kazi. Na nazungumza haya kwa maana gani? Hili neno ambalo nyie mnaliona au wananchi wa Tanzania na viongozi wa serikali mnaliona ni jambo la kawaida tu kwa sababu linasemwa na upinzani au na vyombo vya upinzani, na kwamba jambo hili wameliiga Kenya la kusema Samia must go. Nafikiri umesikia wanasema wanafika mahali hata kwenye maandamano sijui nafanya hiyo Samia must go, Samia must go. Ukisikiza kwenye mitandao na mambo wanayoyasema sio maneno mazuri, lakini haya yasingekuwepo kama neno lingekuwepo kwa nchi yetu, kama ingekuwa mfumo wa ofisi ya waziri mkuu haujachezewa na TAMISEMI iko ofisi ya waziri mkuu, ungekuta leo wanasema Majaliwa must go. Kassim Majaliwa must go. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio mtendaji mkuu wa serikali. Lakini sasa hivi angalia, hawamgusi waziri mkuu. Yaani waziri mkuu yuko kama vile rais alipaswa kuwa, ndivyo anakuwa waziri mkuu. Yeye unaweza ukafikiri kwamba waziri mkuu labda hafanyi kazi vile, au utafikiri vipi? Mbona halaumiwi popote? Mbona hakuna anayesema Kassim Majaliwa must go? Hakuna anayeweza kusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kila ofisi unaoenda ni ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kila kitakachofanyika, kibaya au kizuri, sifa zote zitaenda kwa Mheshimiwa Rais. Mabaya yote watayapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Sasa ninachokizungumza hapa, Mheshimiwa Rais, Ni jambo la muhimu sana. Naomba, nilikuwa natamani mambo haya nipate muda tukae tuongee. Yako mengine matatu makubwa sana, makubwa sana, ambao yote ninayoyaongea haya ni ya kusaidia taifa letu. Sikutaka kuyaongea hapa hadharani, lakini Mheshimiwa Rais nakuomba kama itakupendeza tukakutana, nitakwambia na haya mengine. Lakini kama itakuwa vipi, basi naomba hili nililolizungumza, ili tubaki tukijua kwamba wewe ni Mungu ametupatia. Na mimi naamini hivyo kwamba Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia, umewekwa na Mungu. Hicho kiti umekalia ni Mungu amekuweka hapo. Kama ingekuwa Mungu anauliza wanadamu, hii ndio picha unaweza kuiangalia Mheshimiwa Rais, kwamba kama maaskofu, mashehe, viongozi wa dini wanakuwa na maneno matamu kwenye midomo yao na wakiwa na wewe, lakini mioyo yao iko mbali na wewe, kiasi kwamba huwezi kujua ni yupi na yupi yuko upande wako. Watu hawa wanafika mahali viongozi wa dini. Nakumbuka mikutano ya kwanza kwanza ulipokaa, kuna watu walikupongeza sana na walikusema vizuri, lakini leo imefika mahali eti watu wanazomea, wanakuzomea, watu wanazungumza lolote mtu anataka, na vyombo vya usalama vinawatazama tu, vifanye nini? Lakini mamlaka haya ya ofisi ya waziri mkuu yangeachwa, siamini kama kuna mtu angefanya upuuzi wa namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, katika hili ningeomba kama inawezekana tupunguze lawama, maana maneno mengi yanakuwa ni yanakuja kwako ni kukuonea, kwa sababu ninajua haya hayajafanyika na awamu ya sita, ni mambo yaliyofanyika wakati wa awamu ya tano. Yawezekana kwa wakati ule wa awamu ya tano ilihitajika iwe hivyo, lakini sasa ni awamu nyingine. Kama ikikupendeza Mheshimiwa Rais, naomba uliangalie upya jambo hili ili tuweze kuliokoa taifa letu kwa mambo yanayokuja huko mbele. Mheshimiwa Rais, kama nilivyotangulia kusema, mimi kama kiongozi wa dini na kama askofu na kama mwenyekiti wa PPFT, sifurahii ninaposikia watu au watoto wetu au vijana wanaiga nchi jirani na kuanza kusema Samia must go. Ni maneno ya dharau sana, kwa sababu haya yanayoendelea sasa hivi, na sifurahia pia kukaa na wakurugenzi wanafiki, kukaa na wakuu wa wilaya wanafiki, kukaa na wakuu wa mikoa wanafiki, kukaa na watu na viongozi wa dini wanafiki. Mimi sifurahii. Sasa hivi angalia, unaweza ukashangaa hata mkuu wa mkoa anaweza akasimama na akamfokea waziri mkuu. Unaweza ukashangaa nani mkurugenzi anakwambia kabisa, waziri mkuu atanifanya nini? Nenda kamwambie. Yaani waziri mkuu anaweza akatamka maneno na hata yasitekelezwe. Unaweza kumkuta mkuu wa mkoa hamuheshimu kabisa waziri mkuu, hamuheshimu kabisa. Kwa nje wanaonekana ni watu wazuri, wanyenyekevu, kwa sababu waziri mkuu akienda mahali heshima ipo, lakini ni heshima ya nje. Lakini kama kwenye utendaji huko mpaka kwenye mahospitali watu hawamwamini waziri mkuu, hawamheshimu waziri mkuu. Hata ukilitamka jina la waziri mkuu kwenye ofisi ya mkurugenzi au ofisi ya mkuu wa wilaya, hawatetemeki kama zamani, hawaogopi. Hata ukimwambia mkuu wa wilaya anaenda kukushtaki kwa waziri mkuu, anakwambia we nenda akashtaki. Sasa imefika mahali hata ukimwambia mtu nitaenda kukushtaki kwa rais, anakwambia una uwezo wa kumfikia, nenda. Wakijua una nafasi ya kuonana na rais, watatafuta kila njia ya kukuzuia, hata kama wewe ni mkuu wa mkoa umemshirikisha kwamba nataka kumuona mheshimiwa rais, atatafuta kila njia, ataviambia na vyombo vya usalama, achana na huyo mtu. Wakijua tu kwamba ukionana naye utamharibia.
Kwa sasa hivi kilichoko kwa watendaji wengi ni kuficha tu maovu, ficha maovu. Sasa naomba nitoe ushauri Mheshimiwa Rais, na kama itakupendeza ushauri wangu, mimi nisema huu ni ushauri, siamrishi, sisemi ndivyo ilivyo, wala sisemi ifanyike, na ninaomba vyombo vya usalama mnielewe vizuri. Mambo ya kunihoji hoji na kunitishia niacheni. Bora muwaulize hawa wanaomtukana Mheshimiwa Rais. Wewe mpaka mtu anafika Mheshimiwa Rais anazomewa, yani kiongozi wa dini kabisa anasema kwenye vyombo vya habari eti anasema Mheshimiwa Rais, oh, yani kitendo hicho ni cha aibu. Hamumfati, hamumuulizi. Wako viongozi wa dini sasa hivi wanasimama mpaka kwenye majukwaa ya kisiasa wanamtukana rais. Kweli vyombo vya usalama vimekaa kimya. Mimi nimeona hii, wacha niseme, kama mtanizuru mnizuru, lakini mimi najua Mungu atanilinda. Naomba niseme hivi, nayasema haya kwa machungu kabisa, lakini naomba Mheshimiwa Rais nitoe ushauri wangu, nimalizie na ushauri wangu. Ushauri wangu kwako Mheshimiwa Rais, naomba kama itakupendeza na maneno yangu yanapata kibali kwako, simama mwenyewe, tangaza kuirudisha TAMISEMI kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Iwe ni kabla ya uchaguzi, iwe ni baada ya uchaguzi, ili marekebisho mengine yatakayokuja kufanyika kama TAMISEMI iwe kwenye ofisi ya rais, basi ni baada ya mabadiliko ya katiba. Lakini kwa sasa Mheshimiwa Rais, nakuomba TAMISEMI irudi kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, na vibao vyote nchi nzima, vibao vyote viandikwe kabisa ofisi ya Waziri Mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na watu wa uchaguzi, sijui tume za uchaguzi na nani, watendaji wa serikali na nini, mambo yote yawajibike, iwajibike ofisi ya Waziri Mkuu. Vibao vyote vibadilishwe. Zamani hata ukienda benki kabisa unapewa fomu unajaza, pale juu ya benki kumeandikwa ofisi ya Waziri Mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Ukienda kwenye ofisi ya mtendaji wa kata, mamlaka ya mji mdogo, unakuta imeandikwa ofisi ya Waziri Mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Ukienda ofisi ya waziri mkuu, nani, ofisi za mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Mimi ningeomba tangazo hilo ulitoe mheshimiwa, ili nchi nzima itambue kwamba TAMISEMI iko ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa, kama ilivyokuwa mwanzo. Kutokea mabadiliko ya katiba, basi kila mtu atatoa maoni yake. Lakini kwa sasa, kwa sababu sio wewe Mheshimiwa Rais wala sio awamu ya sita ilifanya makosa haya, kwa sababu yalifanywa na serikali ya awamu ya tano, ninaomba tusitembee katika makosa haya kwa serikali yako hii ambayo ni serikali unaiongoza vizuri mheshimiwa, na kazi unazozifanya zinaonekana, lakini kitendo hiki kinasababisha kuleta lawama nyingi kuja kwako ambazo hazina sababu, lakini kwa kazi unaoifanya ni nzuri sana Mheshimiwa Rais. Maendeleo tunayaona, mabadiliko ni makubwa kabisa. Yaani kazi iliyofanyika kwa miaka hii michache tunaelekea minne, yaani nakwambia ni kazi kubwa Mheshimiwa Rais, ambao hata ukisimama kuisema, kiongozi wa dini kama mimi nikisimama kusema, maana nina orodha ya mambo mengi ambayo nimeyakusanya, hata nikisimama kusema ninakuwa na ujasiri. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu ukisema mazuri ya rais unaonekana wewe ni chawa, unaonekana wewe unajipendekeza, unaonekana wewe unatafuta uteuzi. Kama mimi ninavyoongea na vile wanajua 2010 nilikuwa nagombea ubunge jimbo la Moshi mjini. Basi nikiongea mazuri ya rais, nikiongea mazuri ya jeshi la polisi, ukiongea mazuri yoyote, unaambiwa wewe unatafuta kuteuliwa, unatafuta uteuzi, unajipendekeza. Sasa tunakosa nguvu. Mheshimiwa Rais, ninakuomba rudisha TAMISEMI kule ilikokuwa kwenye ofisi ya waziri, ofisi ya Waziri Mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Wewe ubaki na mambo manne kama rais wa nchi. Ubaki na mambo manne ambayo hayo huruhusiwi kumpa mtu yoyote, labda mtu afanye kwa maelekezo yako. Na mambo manne ambayo unafahamu kikatiba. La kwanza au A, wewe ni rais wa nchi, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili au B, wewe ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi yote nchini Tanzania na vyombo vyote vya usalama. Kwa lugha nzuri, wewe ndiyo amiri jeshi mkuu. Hakuna amiri jeshi mwingine, hakuna ndani ya nchi hii. Ubaki kama hivyo, rais wa nchi na amiri jeshi mkuu wa nchi. C au jambo la tatu, ubaki kuwa mkuu wa nchi. Ubaki kuwa mkuu wa nchi. Jambo la nne ambao ni D, jambo la nne na la mwisho, Mheshimiwa Rais, ubaki kuwa mfariji mkuu na mlezi mkuu wa taifa. Naposema mshauri mkuu, maana yake ubaki kuwa makimbilio. TAMISEMI ikitugusa tunakuja huko, na utakuwa umemsaidia hata waziri wa TAMISEMI. Kama Hawa Ghasia 2014 alipata misukosuko kweli kweli, na aliyekuwa anamsaidia ni waziri mkuu. Rais hakuhusika, rais alikaa pembeni. Hakuna chama kilichokuwa kinaingia kumlaumu rais. Lakini ilipofika 2015, sio kwamba watu walishindwa kumlaumu rais, walikuwa na uwezo wa kumlaumu, lakini walikuwa wanaogopa, nikimlaumu rais nitashughulikiwa. Sio kwamba waliogopa kumlaumu rais kwa sababu wanampenda au kwa sababu yalifanyika mazuri. Wengi walikuwa wanaogopa kuongea kwa sababu walikuwa wanasema Mheshimiwa Rais Magufuli hagusiki, wala huwezi kumsema Rais Magufuli ukawa salama. Hayo ndio maneno yalikuwa yanazungumzwa, sio kwamba mimi nasema, lakini ndivyo walikuwa wanazungumza. Lakini serikali hii ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais, wewe ni mpole, ni mnyenyekevu, ni muungwana, rais mwenye huruma, rais mwenye upendo na watu wake, Na ndio maana hata watu wanajua kabisa, yani mimi wanatafuta kila njia kwamba Ikongo asionane, nisionane na wewe, kwa sababu wanajua nimeshajua wewe ni rais mzuri, ni mnyenyekevu, ni mpole, ni muungwana, ni rais unaopenda maendeleo, unaowapenda watu wako na unatupenda. Mheshimiwa Rais, hili likifanyika, nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, hakuna mtu yoyote hapa Tanzania mwenye akili timamu na mwenye kupenda maendeleo anaweza akanyosha kidole kwako wala kusema chochote. Hili likifanyika, Mheshimiwa, yani wewe utabaki kuwa safi kabisa, na mtu yoyote akisema lolote kuhusu wewe atashughulikiwa na watu wake, yani watu wake wenyewe, awe ni wa chama chochote. Mheshimiwa, huo ndio ushauri wangu. Jina langu naitwa Pius Erasto Ikongo. Namba yangu ya simu Mheshimiwa ni 0752 5580 69. 0752 5580 69. Makao makuu ni Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Ni askofu mkuu wa kanisa la TAGC na pia ni mwenyekiti wa ushirika wa wachungaji wa Kipentekoste hapa Tanzania, yani kitaifa. Asante Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Nina imani kubwa na sasa hivi natulia, sitaongea lolote zaidi ya haya niliyoyasema. Yale mengine matatu Mungu akinijalia tukakutana nitakueleza Mheshimiwa. Asante sana na Mungu akubariki. Ninakupenda sana Mheshimiwa Rais, na tunaendelea kukuombea. Tunaendelea kukuombea kila siku. Mungu akupe afya njema, Mungu aendelee kukulinda na uendelee kutuongoza.
Mpaka sasa mimi kama Askofu Ikongo, mpaka sasa kama Askofu Ikongo ninasema kwa uhakika kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, sijaona ndani ya CCM, ndani ya Chadema, ndani ya ACT, ndani ya chama chochote, sijaona rais au mtu anaweza kushika nafasi ya urais akatuongoza vizuri kama wewe. Sijaona mheshimiwa, hakuna. Watasema tu kwa unafiki, kumbe wao wenyewe wana watu wao wa kugombea, wa kutaka nini. Lakini mimi nasema kama kiongozi wa dini sijaona. Tukiondoa tu hili pungufu moja, nchi yetu itabaki salama na Mheshimiwa Rais utabaki msafi, hakuna hata mtu yoyote atanyosha kidole kwako. Mungu akubariki. Nashukuru sana, asante kwa kunisikiliza.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.